Faili la siri ndani ya Cross Dongo.
Dunia ni sehemu ya kupita. Kila kilicho na nafsi na uhai hapa si pa kudumu. Duniani tunapita, nasi sote ni wapitaji. Kuna siri kubwa kati ya dunia, uhai na kifo. Kwa nini tunaishi na kwa nini tunakufa? Kifo ni njozi ya kutisha sana. Ni nini kifo? Kuna siri kubwa sana katika utatu wa maneno haya: dunia, uhai na kifo. Lakini hayo sio katika yale niliyokusudia kukusimulia katika siku ya leo. Halijawahi kushiba kaburi wala kifo hakijawahi kukifu. Kifo kila uchao kinaondoka na wapendwa wetu. Umeshawahi kuwaza kama hii leo kafariki dunia, kuna kipi ulichofanya kitakachoacha alama na kuendelea kukumbukwa daima? Msemo ambao umetandawaa katika ndimi za vijana wengi, hususan wale vijana wa kileo, ni msemo wa cheza kama Pele, wakiwa na maana ya fanya jambo kwa uzuri na umaridadi wa kupindukia. Ni nani Pele? Alifanya nini huyu Pele? Wengine wakadiriki kumwita mfalme wa soka, King Pele. Ni nani huyu King Pele? Nami nakuambia sasa, acha nicheze kama Pele kukuletea simulizi fupi juu ya rekodi ambazo Pele alishawahi kuziweka. Simulizi ya Pele ina mengi na makubwa sana, aliyofanya ni mazito sana, ila leo nitakupitisha walau kwa uchache yale usiyojua kumuhusu Pele. Jina lake halisi anaitwa Edson Arantes do Nascimento Pele. Alizaliwa Oktoba 23 mwaka 1940 huko katika mji wa Santos nchini Brazil. Gwiji wa soka wa Brazil ambaye bila shaka ndiye mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea duniani, mchezaji pekee aliyeshinda kombe la dunia mara tatu, akifanya hivyo mnamo mwaka 1958, mwaka 1962 na mwaka 1970. Pele alitangazwa kuwa mchezaji bora wa karne wa FIFA mnamo mwaka 2000, na ndiyo maana alinyakua tunzo nyingi kama vile mwanaspoti wa karne ya 20 na mwanasoka bora wa karne ya 20. Lakini pia Pele alifunga hat-trick 92, yani amefunga mabao matatu matatu mara 92. King Pele. Nyie wachezaji wenu wakifunga hat-trick mara moja mnaandamana kutoka Taifa paka Bunju, kutoka Taifa paka Avikitauni ama mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa acha nikwambie, mfalme Pele yeye alifunga mabao matatu matatu mara 92 katika maisha yake ya soka. Kingine usichokijua kumuhusu Pele ni kwamba Pele alishawahi kuwa golikipa mara 4. Pele aliwahi kuwa nyanda mwaka 1959, mwaka 1963, mwaka 1969 na mwaka 1973, lakini inayokumbukwa zaidi ni ile ya mwaka 1963. Timu yake ya Santos ilipokuwa kwenye nusu fainali ya kombe la Brazil dhidi ya Grêmio de Porto Alegre. Mchezo ulimalizika Santos wakishinda kwa ushindi wa bao 4-3, Pele akiwa tayari ameshafunga hat-trick kwenye mchezo huo. Dakika ya 86, Gilmar, kipa maarufu wa Santos, alitolewa nje kwa kadi nyekundu na hapakuwa na mbadala mwingine ulioruhusiwa, kwani sabu zote za upande wa Santos zilimalizika. Simulizi zinasema alizuia mashuti hatari mawili yaliyolenga uso wa goli lao na kuwasaidia Santos kuenda final ya kombe hilo, na hatimaye mwisho wa siku walilibeba kombe hilo la Brazil. Lakini kingine usichokijua ni kwamba Pele alishawahi kuchukua Ballon d'Or 7 kama ilivyo kwa Lionel Messi la Pulga. Hadi mwaka 1994 Ballon d'Or ilikuwa ni tuzo kwa ajili ya wachezaji raia wa Ulaya tu. Baada ya hapo tuzo hii ikafanyiwa mabadiliko makubwa na kuruhusu wachezaji kutoka mabara mengine kuiwania. Ndipo George Weah kutoka Afrika akashinda tuzo hiyo mwaka 1995 na kuandika historia ya kuwa mchezaji wa kwanza asiye raia wa Ulaya kushinda tuzo hiyo. Mwaka 2015 waandaji wa tuzo hiyo, jarida la France Football, likafanya tathmini ili kubaini ni wachezaji gani wangeshinda tuzo hiyo endapo ingeruhusu raia wasio wa Ulaya kushiriki katika tuzo hiyo tangu ilipoanzishwa mwaka 1955. Ndipo wakabaini kwamba Pele angeshinda mara 7 tuzo ya Ballon d'Or katika miaka ya 1958, 1959, 1960, 1961, 1963, 1964 na mwaka 1970. Kwa hiyo akamtengenezea tunzo zake na kumkabidhi mwaka 2016 na kutoa chapisho maalum la jarida lenye picha kubwa ya Pele akiwa na tunzo zake. Hii inamfanya Pele kulingana na Lionel Messi ambaye pia ana tuzo 7 za Ballon d'Or. Wachezaji wengine ambao pia wangeshinda tuzo hiyo ya Ballon d'Or endapo ingekuwa ya dunia nzima tangu mwanzo ilipoanzishwa mwaka 1959.
55. Walikuwa ni Garrincha, Mario Kempes, Diego Maradona na Romario. Historia na simulizi ya Pele ina mengi ambayo ameyafanya, ina mengi ya kusimulia, ina mengi ya kuvutia, lakini nikisema leo yote niyasimulie, hakika sitoyamaliza. Ni mengi na ya kuvutia. Mwandaji na msimuliaji wa simulizi hii ya leo ni mimi Ibrahim Rajab, Ibra JR, niite Ball Dancer.
Supermat Sanitary Pads. Feel different.